Unyenyekevu, mnyenyekevu hupendwa na Mungu. Ukiwa umeitwa na Mungu, unatakiwa uwe mnyenyekevu. Kwa lile swala la kuitwa na Mungu tu linapelekea wewe kuwa nani? Mnyenyekevu. Biblia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili nasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Kumbe kila aombaye huhitaji kusikilizwa. Ni kweli, si kweli? Sasa ili usikilizwe na Mungu, anasema ikiwa, manake bado hawajawa wanyenyekevu, lakini ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta. Kwa hiyo lile swala, mtu yoyote akiwa mnyenyekevu anayo nafasi ya kumwomba Mungu, anayo nafasi ya kunyenyekea mbele za Bwana kwa bidii sana. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana ili Mungu aiponye nchi anahitaji watu wanyenyekevu. Ili uponye maisha yako. Unajua mambo mimi naongea na nawafundisha, hizi ni funguo. Ni nini? Funguo ambazo zinakuja kufungua maisha, kwa sababu Mungu aliyetuumba ana utaratibu, na utaratibu mwingine aliyeuweka amesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso wangu. Umeelewa vizuri? Sasa basi nitasikia toka mbinguni. Maana yake kumbe Mungu yuko tayari, masikio yake yanasikia muda wote, ila kinachoweza kufanya usisikilizwe, maana yake umepoteza unyenyekevu. Amen. Umepoteza nini? Ndio maana ninakufundisha unyenyekevu, utii na bidii. Mtu yoyote ambaye ni mnyenyekevu, ni mtii na ana bidii katika mambo ya Mungu, katika kazi, hakika huyu atafanikiwa. Na Mungu yuko tayari kusikia kutoka mbinguni ili afanyaje? Amletee maisha mema, ampe mipango na afanikishe mipango ya Mungu. Na Mungu amejidhabihu kwa neno lake kwa wale ambao wako tayari kunyenyekea. Unajua, kufanikishwa na Mungu sio kitu tu kinatokea kutokea kusikoeleweka. Kufanikishwa na Mungu kunatokea ndani ya mtu mwenyewe ambaye amekubali kunyenyekea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nawapa kidogo kwa ufupi ufupi. Kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu ambaye anasema ye Petro aliona basi nyenyekeeni. Aliona unyenyekevu kwa watu haupo, akaagiza tumnyenyekee nani? Mungu. Kule kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari awakweze. Maanake anayenyenyekea anataka kuinuliwa na nani? Na Mungu. Unajua mnyenyekevu hata kuna kampuni zetu, kuna mashirika yetu, serikali yetu, kuna mambo mbalimbali kuinuliwa. Ni mtu ambaye hana maswali juu ya utekelezaji wa jambo aliloagizwa. Haleluya. Yesu na asifiwe. Naomba niwafundishe utii. Utii. Utii ni kitu gani? Ni kufuata yale unayoamriwa na Mungu wako. Kwa hiyo ni swala kutekeleza maagizo unayopewa kwa usahihi na kwa kujitoa kwa moyo. Na utii hufanya kazi karibu na akili. Mtu mtii hana maswali juu ya Mungu wake isipokuwa utii. Mtu mtii hana maswali kwa Mungu. Mungu akimwamuru na kumwagiza, huenda hutekeleza kile ambacho Mungu amemwamuru na kumwagiza. Bwana Yesu apewe sifa. Sote ni mashuhuda kipindi ambapo Elia na wale Mungu Baali walipotengeza madhabahu, yuko mmoja aliyekuwa anamtii Mungu akatengeneza madhabahu kwa maagizo ya Mungu. Haya makanisa lazima ufungue kwa agizo la Bwana, ila usifungue kwa sababu tu una wito. Si kila wito unampa mtu ruhusa ya kufungua kanisa. Mnasikia vizuri? Si kila wito unampa mtu ruhusa ya kufungua nini? Kanisa. Ruhusa ya kufungua kanisa anayo yeye aliyekuumba na kukutuma. Kwa ukiwa mtii, hautoanzisha ya kwako, utamsikiliza aliyekutuma ili utekeleze. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa sisi wana Glory kuwa watii kwa Mungu wetu. Kuwa watii kwa nani? Kwa Mungu wetu. Mtu mtii hana maswali mengi, wala hana maswali kabisa. Mnasikia vizuri? Kwa unataka kufanikiwa, uwe mtii. Mungu anakuamuru ufunge siku ya Ijumaa, funga masaa 12. Muda wa maombi, omba. Kumtolea Mungu na kujitoa kwenye kazi yake, jitoe. Sasa shetani asiingie akaihubiri akili yako. Mtii Mungu. Kuna watu waliuliza, kwani tunatii tunapata nini? Tunatii kwa sababu yeye ni muumba mbingu na nchi, ametuumba sisi na yeye ndio ameamua sisi tuwepo duniani. Kwa hakuna namna yoyote ambayo inaweza kupelekea sisi tusitii, ila tunawajibika kutii kwake aliyetuumba. Amen.